Hiyo ulikuwa na miaka mingapi ulipogundua kwamba siku ya leo nakwenda kuonyesha jinsi ya kutoa FRP kwenye Kyocera Dualforce E60810? Kwanza kabisa utakwenda kureset device yako kwa kutumia button, yani power na volume down au power na volume up, lakini hii hapa ni Qualcomm, kwa hiyo itakuwa power na volume down. Baada ya kureset utasubiri simu yetu iwake mpaka ifike pale kwenye connect wifi. Sasa connect wifi yenye data, alafu kisha uangalie hiyo account kama ipo, maana kuna baadhi ya simu zinakuwaga hazina. Kwa hiyo ukishaiona account kwamba ipo, rudi kabisa hadi sehemu ile ya kuconnectia wifi na add another network. Hapo kwenye ku add another network juu kuna sehemu imeandikwa network name, andika kitu chochote kisha shikilia hayo maneno alafu bonyeza vidoti vitatu. Kisha litatokea neno assist, libonyeza hilo assist, itakupeleka moja kwa moja kwenye sehemu ya kutafuta browser. Ukiweza kuseti kitu chochote sawa, lakini hapo unaweza kwenda ukabonyeza C alafu ukaingia kwenye Chrome kabisa. Ukisha kuifungua Chrome, ingia ndani, then uende kwenye sehemu ya address na andika address hii kama inavyoonyeshwa hapo juu. Chagua hiyo post ya Google Apps then download apps hizo ambazo nimezionyesha. Baada ya hapo install kwanza hiyo GAM6 alafu kisha install hiyo FRP. Kuna vidoti vitatu pembeni, vibonyeze kisha browser sign in. Sasa hapo unaweza kuingia na akaunti yoyote ya Google. Ukishamaliza tu kuingia na akaunti yoyote ya Google, restart hiyo device yako na kisha mambo yatakuwa bulbul.